Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia mtumishi wake Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa tarehe 4 Januari mwaka 2023 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Mtumishi Mary Elisha alianza kwa kusema, habari kaka na dada na familia ya Heartdwellers. Asanteni kwa maombi yenu na usaidizi wenyu kuhusu mimi na Derek. Tulitoka kwenye moto huu, walakini najua kuna majaribio mengi zaidi mbele. Mungu alikuwa mwaminifu kuhusu mafanikio, na baada ya Nigeria ukandamizaji mwingi uliondolewa na mkanganyiko kutoka moyoni mwake na akilini mwake ulirudi kwenye amani na kutamani kile ambacho Bwana alikuwa ameanza nasi. Kwa hiyo tunamsifu Mungu. Heartdweller mwingine pia alipata mafanikio makubwa katika ndoa yake. Bwana alisema kutakuwa na mafanikio mengi katika mahusiano yetu, iwe ya mke au ya mume au familia. Kwa hivyo, toa maoni hapa chini kama Bwana amekutendea kwa ajili yako pia. Sasa, ingawa mimi na Derek tunashughulikia uhusiano wetu, bado kuna tofauti nyingi kuhusu jumuiya ya City of God, na sikuwa na uhakika jinsi ya kuendelea na hilo. Nilipokea neno la rema iliyosema Centrafile. Nyuma na mbele ilisema uwe na msimamo nafanya kazi bila woga. Nikiwa najiuliza nitawezaje kusonga mbele Bwana ikiwa hatukuwa katika makubaliano. Sikuwa na uhakika. Kwa hivyo nilikuja mbele za Bwana nikiwa na mawazo mengi ya wasiwasi akilini mwangu. Habari za asubuhi Bwana, ni nini kiko moyoni mwako? Yesu Kristo alianza, kaa nami mpendwa, kaa nami moyoni mwako. Hapo utapata faraja. Nimekuwa hapa wakati wote nikivumilia na wewe. Asante kwa ninachofanya ingawa huelewi. Nishukuru na kunisifu. Shukrani zako zinapaswa kuwa za mfululizo. Masomo ya Pentekoste yanapaswa kukuambia nina mipango mikubwa mbele yako ambayo itakuacha wewe na wengine wengi katika mshangao. Mpendwa, ninaweza kuchukua mifupa iliyokufa zaidi hali na hali na kuwaleta hai ili kuwa onyesho kubwa la utukufu wangu, na hivyo ndivyo ninafanya. Somo langu la pili lilimhusu Ezekieli, ile mifupa mikavu katika maandiko. Yesu alikuwa anazungumza juu ya taifa la Israeli, lakini kama neno la rema kwangu kwa Roho Mtakatifu, alikuwa akizungumza nami kuhusu ndoa hii na ahadi ya jumuiya ya City of God. Ezekiel 37 mstari wa 3 hadi wa 14. Ndipo Bwana akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuwa hai? Nikajibu, Bwana Mungu, ni wewe tu ujuae jibu la swali hilo. Kisha akaniambia, sema na mifupa hii kwa ajili yangu. Waambie, mifupa mikavu, lisikieni neno la Yehova. Bwana Mungu anawaambia hivi, nitaleta pumzi ndani yenu, nanyi mtakuwa hai. Nitatia mishipa na misuli juu yako, nami nitakufunika ngozi. Kisha nitatia pumzi ndani yako, na utafufuliwa. Ndipo mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo nikaiambia hiyo mifupa kwa ajili ya Yehova kama alivyosema. Nilikuwa bado naongea, nilisikia sauti kubwa. Mifupa ilianza kuunguruma na mifupa ukaungana na mifupa. Hapo mbele ya macho yangu niliona mishipa na misuli ikianza kufunika mifupa. Ngozi ilianza kuwafunika, lakini hapakuwa na pumzi ndani yao. Kisha Mwenyezi Mungu akaniambia, sema na upepo kwa ajili yangu, mwanadamu. Sema na upepo kwa ajili yangu. Waambie upepo kwamba hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo. Upepo njoo kutoka Kila upande na uvute hewa ndani ya maiti hizi, wapumue nao watakuwa hai tena. Kwa hiyo nikauambia upepo kwa ajili ya Yehova kama alivyosema, na pumzi ikaingia ndani ya miili iliyokufa, waliishi na kusimama. Kulikuwako na wanaume wengi, jeshi kubwa sana. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni kama jamaa yote ya Israeli. Wana wa Israeli wanasema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametoweka, tumeangamizwa kabisa. Kwa hiyo semeni nao kwa ajili yangu, waambie hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, enyi watu wangu, nitafungua makaburi yenyu na kuwapandisha kutoka humo, kisha nitakuleta katika nchi ya Israeli. Enyi watu wangu, nitafungua makaburi yenyu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenyu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Nitaweka Roho wangu ndani yenyu, nanyi mtakuwa hai tena. Kisha nitakurudisha kwenye nchi yako mwenyewe. Ndipo mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nanyi mtajua ya kuwa nilisema hili na kwamba nimelitimiza. Hilo ndilo neno la Bwana. Yesu akaendelea, unachoteseka na utakachoteseka ni kuunga mkono kile ninachokusudia kufanya, sio tu nchini Ghana, bali ndani ya mataifa ya Afrika. Roho yangu itamwagwa kwa njia ya nguvu. Wewe na wengine wengi mtamilikiwa kikamilifu na Roho wangu, na ndiyo maana huu ni msimu wa nyinyi kupungua, kuwa mdogo na mdogo, mdogo, mdogo na mdogo. Unajifunza, lakini imekuwa vita. Usipigane tena na acha kunipinga mimi, vile vile kupitia Derek. Ulikuwa sahihi kufikiri huu ni wakati wake ambapo ninamjenga katika uongozi. Ninajibu maombi yako, sio tu jinsi ulivyotamani. Kwa hivyo, rudi nyuma na uchukue jukumu la kumuunga mkono. Mtie moyo kwa kweli katika karama na upako niliompa. Naendelea kumwona katika nuru yangu. Kwa kweli, mtu hodari wa Mungu, hivyo ndivyo alivyo. Nitamfanya awe mpole na mnyenyekevu na moyo mara tu nitakapomaliza, lakini mabadiliko yote huchukua muda. Kwa hivyo, nipe kila kitu, mateso yako yote, ili kuunga mkono kile ninachofanya ndani yake. Na kwa misheni hii na katika bara hili, wapendwa, msikate tamaa au kamwe kutulia katika kukata tamaa au kuvunjika moyo. Ninafanyia kazi mambo yote kwa faida yako. Pia ni vyema kutii maono yake kwa ajili ya City of God kwa sasa. Mnapokwenda, salini mbele katika siku hiyo. Wakati nyote wawili mtakapoona nchi, msukumo mwingi, msisimuko na matarajio mengi yatakuja kupitia kwake. Nitawajulisha kile kinachopaswa kufanywa kwanza. Nini lazima kuzingatia na kuongeza fedha kwa ajili yake. Usijali kwa sababu utoaji utakuja haraka sana, mara tu itakapofafanuliwa wazi cha kufanya. Kwa hiyo ile rehema niliyowapa, uandalizi kutoka mbinguni ukija kwenyu ili kutimiza kusudi la mbinguni. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuhusu mengine yote. Tafadhali songa mbele na usiogope tena kulipiza kisasi au upinzani katika huduma hapa. Umekuwa katika mapambano ya maisha yako, na tazama jinsi nilivyoahidi, umeshinda na utamaliza mwaka kwa furaha na shukrani kwa mabadiliko ambayo yametokea, na utaendelea kushinda mpendwa. Usiogope mateso kwa sababu mbele yako una kujitolea kwingi ambako kutahitajika kwako. Mwanangu, nitakupa neema kwa kila moja. Chukua yote siku moja baada ya nyingine, na uendelee kuniamini mimi kwa kila hatua, hata kama unatetemeka, unalia au hauna uhakika wa kuifanya.
Chukua tu hatua nami nitakuongoza hadi kwenye mstari wa kumalizia. Mwishoni mwa safari yetu hamtaona tu uaminifu wangu, lakini mtaona wema wangu katika barabara zenye kupinda pinda na majaribu niliyoruhusu ambayo yaliwafikisha kwenye mwisho uliotarajiwa. Ingekuwa vyema kurudi na kutembelea tena baadhi ya jumbe mpendwa. Kulikuwa na maagizo mengi uliopewa juu ya nini cha kufanya. Usiogope mpendwa, usiogope. Mashetani wamekuwa wajanja sana katika mashambulizi na kazi zao, lakini ninawapa amani yangu sasa, ili wasiwasi wote uondoke na mpate kuwa na uhakika katika upendo wangu wa rehema, mkiutumainia mikono yangu iliyo mwaminifu kwa kile nilichowapa wewe kufanya. Endelea kumwombea Derek kila siku na kwa umakini kwamba atafanya mapenzi yangu, na umuunge mkono katika juhudi zozote anazotoa kunitumikia, kujifunza neno langu na kulifundisha. Kweli kuwa kwa msaada kwake, kwa kumuunga mkono mwanangu, na utaona moyo wake ukikuzwa zaidi na zaidi na upendo wangu kupitia kwako. Weka turubai yako mpendwa, na tusonge mbele sasa. Kazi hii iko mikononi mwangu na nitamaliza nilichoanza. Bibi harusi wangu wapendwa, tekelezeni turubai zenyu na mje msafiri juu ya bahari ya matumaini pamoja nami. Pumzi yangu itakuwa mwongozo wako katika kuelekeza mashua yako inapohitaji kwenda. Hata hivyo, lazima muingie. Wengi wenyu mnajisikia kukatishwa tamaa na kushindwa na mna hofu sasa na maongozi, maagizo na maagizo ambayo nimewapa. Tafadhali usiruhusu vipawa, neema na msukumo kutoroka kutoka kwa mikono wako. Nenda ndani kabisa na mimi, niamini na kuacha pwani nyuma. Hapo ndipo imani yako itapatikana na kuimarishwa. Ndiyo, inaweza kuwa ya kutisha mwanzoni na upinzani utakuwa mkubwa sana, ili uweze kugeuka nyuma, kuhoji au kukata tamaa, lakini usiache. Niko pamoja nanyi kwenye mashua, nahodha wenyu akiwa kwenye usukani akiongoza njia. Usiangalie mawimbi, wewe weka tu macho yako na moyo wako ukinitazama mimi. Kwa upendo na upendo mbele yako, utafika kwenye hatima yako. Na kwa sababu umetii, utafurahia mafanikio na kutosheka wakati wengine wote watakaposhushwa katika kuvunjika moyo na kukosa tumaini. Utapumzika kwa amani katika uangalizi wangu. Kumbuka, sio juu yako, lakini kwa ajili ya nafsi zingine. Nahitaji ushirikiano wako kwa ajili ya nafsi zingine, na kuhitaji usonge mbele na ufanye kile nilichokuagizia ufanye kwa ajili ya nafsi. Ninakuhitaji kwa sababu hakuna mtu kama wewe, na umekusudiwa na umeundwa kwa kundi la kipekee la watu ambao wewe pekee unaweza kuwafikia. Sasa nimekupa neema na karama zote za kufanya hivyo, lakini lazima usonge mbele. Bibi harusi wangu wapendwa, ninaomba mtajilazimisha kwa ombi langu la upendo. Nasubiri mfanye hivi pamoja. Wacha twende kwenye hatima yako. Huu ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu Kristo.